Hebu tafakari haya. Mume amuua mkewe na kuwakatakata wanawe kwa upanga kabla ya kujiua mwenyewe. Au miili ya mwanamke na mwanawe yapatikana chumbani imeloa damu huku mshukiwa akiwa mumewe ametoroka. Ndio baadhi tu ya taarifa kwenye vichwa vya habari kila kukicha na kuwaacha wengi vinywa wazi. Zaidi ni kuwa ongezeko la visa hivi vinatukodolea macho. Ni Jumamosi tu ambapo James Ochieng Owino anadaiwa alimuua mkewe Pamela Achieng Orao na wanawe watatu huko Nyalenda kabla ya kutoroka na kisha kukamatwa jana. Lakini wengi wanajiuliza ni nini kweli kinachomfanya mtu awatoe uhai wapendwa wake?
Watu wanaangalia watoto wako na wanakuulizaje, umewafikisha wapi kieducation, kiafya, vitu kama hizo. Sasa mwanaume akiona anaanguka hiyo test, anaanza kukasirika na yeye mwenyewe, yeye binafsi anaona kama anaona haya.
Please. Please, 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 please.
Na kando na mahangaiko ya maisha ya kisasa kama anavyoeleza Daktari Ouko, swali wajiulizalo wengi ni iwapo mtu kama huyo yu timamu au vipi?
Most times mtu akitenda kitendo kama hicho ni mtu anakuwa intoxicated, lakini saa zingine hiyo intoxication sio ya pombe, sio ya dawa ya kulevya. Saa zingine hiyo intoxication inaweza kuwa stress ya shida. The worst source of stress ni ile iko kwa nyumba. Kila siku ukienda kazini unajua ninarudia hiyo shida.
Mara nyingi ni pale muuaji anatoroka pindi baada ya kutekeleza maovu.
Ukiona ametoroka ni kama ni kuadmit, anaona amefanya kitendo kibaya.
Ni kwa sababu hii ambapo watu wanashauriwa kutafuta msaada wa kisaikolojia iwapo wanakumbwa na matatizo ambayo yanaweza kuathiri vitendo vyao, ikiwa ni pamoja na kuwa na maelewano na mazungumzo ya kina pale nyumbani ili kuepukana na maafa ya aina hii. Carol Nderi, KTN Leo.